Wakati tutakwenda kumwabudu Mungu wetu. Mwabudu Mungu wako katika roho na kweli. Halafu tutaingia kwenye kufungua ibada yetu kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Twakuabudu,
Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe,
wewe ni mfalme.
Oh, Baba umeketi,
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Twakuabudu,
Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
Umeketi,
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, Tukuza jina lako, tunalibariki jina lako Bwana wa utukufu usiku wa leo, usiku uliokubalika mbele zako Mungu wa utukufu.
Asante Asante Bwana, asante Yesu. Bwana wewe kila kitu kwetu Bwana.
Tunakubariki maana u Mungu, tunakubariki maana hakuna kama wewe Bwana.
Bwana asante. Bwana tunasema asante Jehova Shama.
Tunakuinulia sauti zetu tukisema wastahili Bwana.
Arapo shatapasataya.
Tunaliazimisha jina lako mtakatifu, mfalme wa wafalme.
Erapo shatapasataya po.
Ndio maana Bwana tunapaza sauti zetu kulitukuza jina lako.
Rapo shatapasataya paya. Don't die.
Ndio maana Bwana tunapaza sauti zetu kulisifu na kuliazimisha jina lako Bwana.
Hatutochoka. Rapo shatapasaya.
Tunakuazimisha tena Bwana saa hii Bwana, tunakuazimisha mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe uliyeziumba mbingu na nchi Bwana, ukatuumba Bwana hata na sisi Jehova, ukatuumba kwa sura na mfano wako Mungu wa mbingu na nchi.
The house is our money. This is the house. The people who are believe in God, they don't die. They don't see today. They don't see their past.
Tunakubariki maana hakuna kama wewe mtakatifu.
They don't see their new time God prepared of today.
Tunakuazimisha usiku wa leo, tunalitukuza jina lako tena Bwana. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako ya pekee.
Rapashataya. Bwana, usiku wa leo ukawa ni usiku wa mageuzi kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya kibali cha pekee tena usiku wa leo.
Bwana, hata kwenye nafsi za vijana, kwenye nafsi za wamama, watoto, nafsi za kanisa mahali hapa.
Asante Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye Bwana umeruhusu tena Bwana tuwepo mahali hapa Bwana, wewe ambaye Bwana umetupa neema na kibali tuwepo mahali hapa Bwana.
Rapashataposataya. Bwana, tukaone misingi yetu ikitikiswa.
Tunakupa utukufu na sifa Mungu wa mbingu na nchi, tunakupa heshima Bwana, maana unastahili Bwana.
Bwana, tukaone mabadiliko katikati ya maisha yetu. Oh, usiku wa leo Bwana, tukaone nguvu zako zikitembea.
Pokea shukrani za mioyo yetu, pokea utukufu Bwana wa utukufu, pokea sifa Jehova Mfalme.
Badiliko, badiliko, badiliko. We are Lord, you are changing. Bwana, badiliko likatokee katikati ya fikra, katikati ya mawazo yetu.
Tunakubariki mtakatifu, niko ambaye niko, tunakuinua maana zaidi yako hakuna Bwana.
Tunabomoa misingi, tunabomoa misingi.
Tunakubariki mtakatifu.
Roho ngumu ya kutokubadilika na roho ngumu ya kutokusikia ile neema yako.
Asante Yesu uliyetupa neema na kibali tena Bwana. Oh, tunakubariki usiku wa leo, tunakuazimisha usiku wa leo, tunakuazimisha katika anga hili Bwana, tunakuazimisha katika anga la misugusugu Bwana.
Asante Yesu, asante Yesu Bwana. Usiku wa leo Bwana, tukaone nguvu zako. Bwana, usiku wa leo tukaone namna unavyotembea.
Pokea utukufu na sifa Mungu wa miungu.
Bwana, usiku wa leo tukaone Bwana, tukakuone Jehova Shammah.
Haleluya, tunakubariki Bwana.
Oh, asante Yesu kwa sababu utabadilisha.
Haleluya, tunakutukuza, nani kama wewe?
Oh, wamtegemeo Bwana.
Haleluya, tunakuhimidi jina lako Bwana. Oh, wazee 24 kule mbinguni wanakuazimisha, hata nasi mahali hapa Bwana tunakuazimisha, hata nasi mahali hapa Bwana tunalitukuza jina lako.
Oh, kuanguka kwao is not their definition of the mighty. The people who are believing in God, the people who they are trusting in Kristo, they don't define of today.
Nasi Bwana wakati huu tunakuazimisha wewe mtakatifu, wastahili Bwana.
They not definition of today.
Oh, asante Yesu kwa fadhili zako.
The definition of the believer, it is to believe in Kristo.
Oh, asante Yesu kwa neema yako ya pekee. Oh, asante Yesu kwa fadhili zako za milele.
Yes, through him as we be faithful.
Kwenye maisha yetu umekuwa mwema Bwana, kwenye maisha yetu umekuwa kimbilio Bwana.
Through him as we getting the full journey. Through him as we give the new beginning.
Wewe ni Mungu wa rehema siku zote, wewe ni Mungu unayetutetea na kutupigania Bwana.
Rapapashataposaya. Kama alivyokuwa mwanzo, hata tunapoingia sisi mwisho wetu.
Neema yako ni ajabu kwenye maisha yetu Bwana, fadhili zako ni za milele, rehema zako ni mpya Bwana kila siku.
Bwana, fanyika mwanzo, fanyika mwanzo Bwana. Bwana, fanyika mwanzo, fanyika mwanzo mpya kwetu Bwana.
Umeendelea kuturehemu Bwana, umeendelea kutusamehe Bwana.
Badilisha, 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 badilisha.
Oh, tunakupa utukufu, tunakupa heshima Mungu wetu.
Rapapashataposataya.
Pokea shukrani Bwana, pokea shukrani Bwana, pokea utukufu Bwana.
Usiku wa leo Bwana ukawa ni usiku wa mageuzi. The people who are dying, the people who are staying, they don't do anything.
Oh, asante Yesu kwa fadhili zako, asante Yesu kwa wema wako mtakatifu.
The people who stay in the the people who stay in the failing. Lord, see your spirit to right up that song.
Tunakutukuza, tunakuinua, maana hakuna kama wewe mtakatifu.
Oh, asante Bwana.
Pokea shukrani Bwana, pokea utukufu Mungu wa utukufu.
Bwana, sema nasi jioni leo katika jina la Yesu.
Haleluya, wastahili Jehova, katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana, tunakubariki, hakuna kama wewe.
Asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kuabudu kidogo. Maombi yetu ndo yameanza. Hebu mwambie jirani yako, maombi yetu ndo yameanza. Mwambie tena, maombi yetu ndo yameanza. Maombi yetu yameanza, nikiwa na maana ya kwamba kuna namna Mungu anatamani atende kwa namna tofauti kwenye maisha yako. Nimesema maombi ni kama chakula kwa Mkristo. Maombi ni kama chakula kwa Mkristo. Unapoacha kuomba, maana yake unamaanisha unahitaji kifo cha kiroho, na kikishatokea kifo cha kiroho kinakuja kutafsiri katika kimwili. Kuna watu ambao walizalau neema ya Kristo, wakaenda mbali na neema ya Kristo, na ghafla wakaanza kuona changes katika maisha yao. Kuna watu ambao walivyoacha tu kuomba wakaanza kuona, na wengine huenda labda mko hapa, lakini Roho wa Mungu anasema ya kwamba sasa ni mwanzo mpya, anatamani kuanza na sisi. Na kuabudu. Nimependa sana hii nyimbo. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Kila mmoja sema na kuabudu Bwana. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana.
Mfalme.
Umeketi,
Umeketi
mahali pa juu palipoinuka, wewe E Bwana, twakuabudu Yesu,
ni mfalme. Twakuabudu
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
hakuna kama
kuna kama wewe Baba.
Wewe ni mfalme.
Bwana umeketi, umeketi
mahali pa juu palipoinuka,
ndio Bwana, inuka, ndio Yesu,
wewe ni mfalme.
Bwana twakuabudu sisi, twakuabudu, ndio Bwana.
Wewe ni Mungu,
Kuna namna Mungu anaenda kutenda jambo la ajabu kwenye maisha yetu. Kama tutamwabudu jioni ya leo, kama tutaabudu kwenye mkesha wa leo kwa roho na kweli, kuna namna ya ajabu Bwana atafanya. Bwana umeketi mahali pa juu, Yesu alipo, ndio Bwana, ndio Bwana,
wewe ni mfalme.
Hakuna kama yeye. Twakuabudu Bwana, twakuabudu, ndio Bwana.
Wewe ni
Sifu Bwana kutoka katika kina cha moyo wako. Sifu Bwana kutoka katika kina cha roho.
Wewe ni mfalme.
E Bwana umeketi Baba, ndio
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
ndio Yesu Hey, Bwana Mungu, ninakushukuru, ninasema asante Mfalme amani. Hata usiku wa leo Bwana tunakuabudu wewe Bwana. Wewe ndo umeketi juu sana Jehova Shama. Wewe Bwana ndo umeketi juu sana Jehova Shama. Hata jioni ya leo Bwana tunasema tukuabudu wewe. Tunatamani kuona uzilisho wa Roho wako Bwana mahali hapa. Ibada ya leo Bwana tunatamani tuone nguvu zako zikitembea. Bwana, ibada ya leo tunatamani kuona neema ikishuka. Bwana, ibada ya leo tunatamani kuona tunaondoka katika vizuizi vyetu vya kila namna. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, tunatamani kuona neema ikitembea. Tunatamani kuona Bwana badiliko kutoka kila mmoja. Tunatamani kuona Bwana ukitutumia kwa namna ya ajabu. Maana Bwana ni wewe tu ambaye tumeamua Jehova Shama kufuata. Na Bwana unasema hakuna aliyekufuata wewe akapokea aibu. Hakuna aliyekufuata wewe akaishia pasipojulikana. Badala yake Bwana wewe ndio unayetengeneza njia hata kwenye watu ambao hawakupatwa na njia. Wale ambao walikuwa wanazalaulika na kuonekana wamepotea, ndiyo Bwana unawapata na kuwafinyanga na kuwafanya wawe vyombo. Bwana, hata mkesha wa leo kuna mtu mmoja ataenda kufanyika chombo tena. Rapa pa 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 sataya paya. Rapo po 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 shataya paya. Rapa pa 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 sataya paya. Kuna namna Bwana ataenda kutengeneza watu kupitia mkesha huu wa kiimani. Katikati ya mwezi huu wa mtembeo wa kiimani, kuna watu wataenda kutengenezwa imani zao. Kuna watu wataenda kutengenezwa tabia zao. Kuna watu wataenda kutengenezwa rapapashataya. Bwana, tukuabudu Yawe, wewe ni Mungu Bwana. Rapapapapapapapapasatapaya. Bwana, tukitazama kushoto kulia, Bwana, wenda wengine wamekataliwa na rafiki, wenda wengine wamekataliwa na jamii. Saa nyingine jamii imekukataa, imekuacha. Rapashatapasataya. Nataka niseme, ukiangalia msalaba, hakuna mtu atakayebaki kama alivyo. Oh, Rapapasha popo sataya. Iko neema usiku wa leo. Iko badiliko kwa vijana, iko badiliko kwa wamama, iko badiliko kwenye ndoa, iko badiliko kwenye uchumi, iko badiliko kwenye afya. Rapashataposataya. Huu ni mkesha wa mabadiliko. Hakuna mtu aliyetembea katika mtembeo wa kiimani tena akabaki kama alivyo. Hakuna watu waliotembea katika mtembeo wa kiimani ambao hawajaacha historia. Hakuna mtu ambaye aliyetembea katika mtembeo wa kiimani hapo heshima yake ikashushwa. Rapa sataya. Nazungumza na kijana mmoja na mama mmoja jioni ya leo. Kuna namna Bwana anatamani akutengeneze. Kuna namna ambavyo Bwana anatamani akufanye. Kuna namna Bwana anataka kuinua usiku wa leo. Rapapashataya. Unaweza ukasema Yesu, nisaidie usiku wa leo. Oh, rapapapasataya. Bwana, Bwana shuka katika ibada ya leo. Ujazo wa Roho, ujazo wa Roho wako. Ujazo wa Roho wako, ujazo wa Roho wako. Bwana tukauone katika ibada ya leo. Rapapapasata poshetaya paya. Rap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 aya. Rosa raposhete papasataya baya. Bwana tunatamani kuona neema yako. Tunatamani kuona neema yako Bwana ikitembea. Mkesha wa leo Bwana huo ni mkesha wa mabadiliko. Mkesha wa leo Bwana huo mkesha wa mabadiliko. Oh, rapapashatapasaya. Ngoja niseme kitu kidogo. Naomba mziki wa taratibu kwa mbali, kipindi naendelea kusema hili neno. Naomba niseme kitu kidogo kwa ndugu zangu ambao mko mahali hapa. Kuna neno ambalo nimelisikia niseme. Kuna neno ambalo nimelisikia niseme. Na kuna kitu ambacho Mungu anatamani atufundishe. Hapa tuko vijana, tuko wamama. Kuna namna Mungu anatamani atufundishe jambo. Kama una Biblia yako unaweza ukafungua Isaya 40 kuanzia mstari wa 27 inasema, mbona unasema e Yakobo, mbona unasema e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Haukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka. Habari wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Hey, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sikia, ngoja nikuambie kitu kimoja. Biblia inasema katika mstari huu wa Isaya 40 inazungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Inamzungumzia mtumishi wa Mungu Yakobo Israeli. Biblia inasema Yakobo ndipo akajiambia kwenye nafsi yake ya kwamba ndipo Bwana je anioni? Wakati huu Yakobo alikuwa anapitia wakati ambako haeleweki. Wakati huu Yakobo alikuwa anapitia wakati ambao hakuna mtu anayeweza kumkubali. Wakati huu Yakobo alikuwa anapitia wakati ambao kila mtu alikuwa anamuona yeye hafai. Ndipo Yakobo akasema, je Bwana anioni? Je Bwana anioni? Je Bwana anioni? Ndipo Bwana akamjibu akasema ya kwamba je Bwana hujui ya kwamba Bwana halali? Je hujui ya kwamba macho yake hayawezi kusinzia? Yeye anatenda kazi hata sasa. Rapapapasataya. Natamani hili jambo kila mmoja ambaye amefika kwenye mkesha wa usiku wa leo uweze kuelewa namna ambavyo Mungu anasema katika maisha yako. Sikia, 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 sikia. Inasema hivi katika mstari wa 29. Unasema katika mstari wa 29. Nimependa haya maneno, yanasema hivi: huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Arapataya. Sikia, wakati ambako umezimia, unajua, ngoja nikuambie kitu kimoja. Yoyote ambaye asiyejua kuanguka, yoyote ambaye asiyejua majaribu, yoyote ambaye asiyejua kushindwa, yoyote ambaye asiyejua kufeli, huyo pekee ambaye hawezi Jua namna ambavyo Mungu anavyopandisha watu. Nikwambie kitu, yoyote ambaye hajui kushindwa, yoyote ambaye hajui kufeli, kamwe hawezi kuwa mkamilifu, kwa sababu ukamilifu unatokana na challenge ambazo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huwapa nguvu wazimiao. Nguvu ipo kwa wazimiao wanaoweza kuteleza. Wakati wengine kwenye maisha tunafanya makosa. Nataka nikuambie makosa in definition. Let tell me you something. Makosa yamdefine mtu ambaye anamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Makosa, kufeli hakumdifaini mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala yake kufeli na kuanguka huwa inatupa nafasi zaidi ya kumjua Mungu katika neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wale wanaozimia pekee ndio wanaopata nguvu. Sasa unatakaje nguvu kama hujaweza kuzimia? Kwa hiyo haina maana kwamba tuseme ya kwamba watu waendelee kufanya makosa ili wazidishiwe neema. Paulo anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema, je, tutende dhambi kwa sababu neema ipo? Hapana. Neema inatufanya tunachukia ubaya wa kila namna. Paulo anatujibu, anasema neema itufanye kuendelea kukaa katika uovu, lakini inatufanya tuendelee kuwa saints katika Kristo Yesu. Sema amen.
Amen.
Usiku wa leo kuna namna Mungu anataka kaweke nguvu kwa watu wake mahali hapa. Usiku wa leo kuna namna wa Mungu anatamani kuwainua watu waliofeli. Sema amen.
Amen.
Kama ulikuwa unajiona weak, kama ulikuwa unajiona umezimia, ndani ya moyo wako umeparalyze, ndani ya moyo wako unajiona sio kitu, ndani ya moyo wako umejiona huwezi kufanya jambo lolote. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kijana ambaye uko mahali hapa. Wewe ndugu ambaye uko mahali hapa. Wewe ndugu ambaye uko mahali hapa, Mungu anatoa nguvu kwa wazimiao.
Amen.
Mungu anatoa nguvu kwa wazimiao. Mstari unaofuata unasema hata vijana watazimia na kuchoka. Kuzimia na kuchoka kunawezekana kukatokea kwenye maisha ya mtu, lakini hakuto kumtafsiri mtu kwenye kuzimia na kuchoka. Nataka nikwambie hata hali ngumu za maisha unazopitia, hata umasikini unaopitia, bado hujakudifaini wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea mbele inasema humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Biblia inasema huongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Tena anasema na waume vijana wataanguka. Mstari wa 31 unasema bali wao wamngojeao Bwana. Hebu sema bali wao wamngojeao Bwana. Sema bali wao wamngojeao Bwana. Maana yake ina maana ni mimi na wewe ambao leo tumeacha vitanda vyetu na tuko mahali hapa. Ndio maana tuko mahali hapa tunamsifu Bwana. Haijalishi kwamba wakati wengine mambo fulani tumepitia magumu, haijalishi kwamba mchana tumekula au hatujala. Ndipo Filipi inasema ya kwamba sio wauzi, sio shida, sio njaa, sio chochote kitakachotuondoa kwenye upendo wa Kristo. Ni kwa sababu gani tunayo tumaini hata wakati wa dhiki? Ndipo Stefano anapopigwa mawe, ndipo akasema ya kwamba naona mbingu inafunguka. Nataka nikwambie watu wanaomtegemea Bwana wanaona nguvu wakati wa dhiki. Watu wanaomtegemea Bwana wanaweza kaona wakati njema wakati ambako kwenye mabaya. Watu wanaomtegemea Bwana arapapapa sataya. Sijui kama unanielewa usiku wa leo. Kuna namna Mungu anatamani amuongezee nguvu mtu mmoja hapa. Nilipokuwa kwenye maombi hapa nikaona kuna watu wamevunjika moyo kwenye huduma, wameona kama haitowezekana. Kipindi ambako tunaendelea na maombi hapa, Mungu akanionyesha picha, kuna watu wengine wamekata tamaa ya maisha. Kipindi tunaendelea na maombi hapa nikaona wengine watu wamekata tamaa ya kuendelea mbele. Ndipo Bwana anasema usiku wa leo atakupa nguvu. Sema amen. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu wazimiao. Tena sikia, sio tu nguvu. Anasema Senteo 31, anasema bali wao wamngojeao Bwana watawapa nguvu mpya. Sema nguvu mpya. Watapanda juu kama kwa mabawa kama tai. Mwambie Bwana kanibariki, twende hii ngoma. Bwana kanibariki, naruka kama tai. Elele. Bwana Yesu asifiwe. Twende kidogo. Bwana kanibariki, naruka kama tai. Yelele. Yeye, naruka kama tai. Twende hapo. Bwana Naruka kama tai, yelele.
Yeah.
Naruka kama tai. Oh, Bwana kanibariki, naruka kama tai mimi jamaa. Yeah.
Naluka
Sikia, Biblia inasema ya kwamba wale wanaozimia, wale wanaojiona sio kitu, anawapa nguvu mpya. Nao wao sasa hivi vyeo vyao, sasa hivi hatua zao hazitokuwa za chini. Unajua kwa nini anasema atawapa mbao na kuruka kama tai? Bwana Yesu asifiwe. Tai ina define ya kwamba ni mtazamo wa juu. Sema mtazamo wa juu.
Tazama,
Tai mtazamo wa tai una define ya kwamba ni kutoka katika hali ya chini na kuwa juu. Tunaposema habari ya tai, tuna define ya kwamba ni mtu wa viwango. Sema mimi ni mtu wa viwango.
mimi ni mtu wa viwango.
Tunaposema habari ya tai, maana yake tuna define ya kwamba hakuna kufeli. Sema amen. Nataka nikwambie hakuna mnyama ambaye anaenda juu sana.
Amen.
Hakuna ndege ambaye anaenda juu sana kama mnyama tai.
Amen.
Hata sehemu ambako anakaa kwenye mapango yake yanakuwa ni juu sana. Hauwezi ukamkuta analala polini humu, hauwezi ukamkuta analala kwenye magofu. Yeye anakuwa wa viwango. Sema wa viwango.
Wa viwango.
Sema wa viwango.
Wa viwango.
Sema wa viwango.
Wa viwango.
Kuna namna Mungu jioni ya leo kupitia maombi tutakayoomba mahali hapa, kuna watu wataenda kufanywa wa viwango. Kwenye kazi zenu mtaenda kufanywa wa viwango. Kwenye biashara zenu mtaenda kufanywa kwa viwango. Ninasema kama hujawahi kumiliki milioni 100 kwenye ukoo mzima, wewe ndio utakuwa wa kwanza, kwa sababu watu wa viwango wanainuliwa na Bwana. Na wewe ambaye umemtii Bwana, sikia nikwambie kitu kimoja. Jana nilikuwa namwangalia Paul Makonda na kuna kitu Mungu akanifundisha. Wewe kijana ambaye uko mahali hapa unahitaji kujifunza hiki kitu. Wewe mama ambaye uko mahali hapa unahitaji kujifunza hiki kitu. Paul Makonda akawa nilikuwa nafuatia speech zake, huenda alisema huko muda, lakini nikawa nimeiona jana. Anasema ya kwamba mnaponiona leo nilivyo hivi, rafiki zangu, nipo kwenye nafasi nzuri, nipo kwenye vyeo. Sikuanza na vyeo. Nilikuwa ni mtu ambaye sitamaniki kabla. Nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuonekana kabla. Lakini Paul Makonda anasema, lakini kuwa hivi nilivyo sio kwa sababu ya kabila. Sema kabila.
Kabila.
Nilivyokuwa hivi nilivyo sio kwa sababu ya ukoo wangu. Alikuwa ameonyesha picha moja, yuko nafikiri Mwanza anavua, yuko amechoka kabisa. Ukimwona kama mzee. Unanielewa vizuri? Akasema hivi unavyoniona sio kwa sababu ya familia, sio kwa sababu ya kabila, sio kwa sababu ya nchi, sio kwa sababu ya rangi wala chochote. Akasema hivi unavyoniona leo ni matokeo ya mimi kumpokea Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Nataka nikuambie katika maono uliyokuwa nayo, kama hujaanza na Yesu ni mbaya. Mwambie jirani yako ni mbaya.
Ni mbaya.
Biblia inasema ya kwamba wale wamtegemeao Bwana watapewa nguvu mpya. Sikia, tunaposema mtegemeao Bwana watapata nguvu mpya, haina maana kwamba hao watu hawapitii kwenye shida. Haina ya watu kwamba wapitii kwenye magumu. Tunaposema wamtegemeao Bwana watapata nguvu mpya, tuna maana ya kwamba wanatumaini hata wakati wa kifo.
Amen.
Sijui kama umenielewa.
Amen.
Daudi akatunga akasema ya kwamba Zaburi ya 23 anasema Daudi, nijapopita kwenye uvuli wa mauti, gongo lako rapataya. Nikwambie kitu, wamtegemeao Bwana hata wakipita kwenye uvuli wa mauti, wanaona gongo la Bwana liko pale, wanaona mkono wa Bwana uko pale, wanaona neema ya Mungu iko pale. Ndio maana ya kwamba hata unajua, ngoja nikwambie, unapoanza kumpokea Yesu, wakati mwingine hata familia inaweza ikakukataa. Majirani wanaweza kasema na wewe unaweza kuokoka. Marafiki wanaweza kasema acha kutudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema ukishaingia na kumwamini, maana yake utapewa gongo la mfimbo yake itakuongoza katika hata umauti. Sema amen.
Amen.
Unapoanza kumwamini Bwana, nataka nikwambie kuna kitu ambacho Kinaweza kikaanzishia safari yako kijana ya kimaisha ukamaliza vizuri kama utakuwa umeanza na Yesu. Hakuna mafanikio kwenye dunia ya leo kama uko pande mbili, weza uwe kwa shetani au kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wengi wanatamani kuwa kama watu fulani duniani. Lakini nataka juzi nikawa nimeenda kwa mtu mmoja tajiri sana. Nashukuru Mungu amenipa marafiki wa namna hiyo, wengine wanajiweza sana. Nimefika pale, yule ndugu mimi ni rafiki yake sana, na before hata hajapata utajiri, kijana mdogo amefanikiwa sana. Kabla hajapata hayo mafanikio nilikuwa namjua, alikuwa ni choka mbaya sana. Sasa mimi nilijua yeye amepata kihalali ule utajiri. Nikafika pale kwake, ngoja nikwambie rafiki, Biblia inaposema usitamani vya jirani yako ina maana sana.
Amen.
Kwa sababu hujui amepataje hivyo vitu. Nimefika kwa yule rafiki yangu, namwambia rafiki yangu, Mungu amekubariki sana. Sasa una wafanya kazi, sasa una watu, sasa afu bado ni kijana mdogo. Akawa anacheka cheka yule jamaa. Nikamwambia hebu nipe siri, nipe siri rafiki yangu. Juzi tu nafikiri wiki hii, Jumatatu nafikiri, ilikuwa Jumatatu si Jumamosi ile. Nikamwambia rafiki yangu, hebu nipe siri ya mafanikio yako. Ndugu yangu vipi bwana? Wewe ni rafiki yangu sana. Kwa sababu kipindi ana aso mimi namjua. Akaniambia usijali. Bwana, hivi vitu vya kawaida hata wewe unaweza kuwa navyo. Nikashangaa. Nikamwambia nitakuwa navyo vipi rafiki yangu? Hebu niambie vizuri. Akasema ni vitu vya kawaida sana. Kuna mahali mimi bwana nikikupeleka utakuwa kama mimi. Nikamwambia mahali gani? Akaniambia alienda sijui wapi Malawi, ni Malawi si ni wapi? Kidole kimoja hana, kimekatika. Yule rafiki yangu. Zimbabwe huko. Akaniambia ya kwamba kule si ukienda unaingia si kwenye mawe gani, sijui kule kuna mzee, si kuna vitu gani. Akaanza kunifungukia kwamba si ukilienda kikarudi, ukienda ukachukua kile, sio anakukata, sio na kidole, sio unafanya na vitu gani, chap sana utabadilika. Nikasema rafiki yangu, kweli ninatamani kuwa na mafanikio, lakini mafanikio ambayo, na alisema miaka 45 si kama sikosei, yule utajiri si unaenda mpaka miaka 45. Baada ya hapo maana yake wale jamaa wanakuja, yani pale mnabadilishana roho na pesa. Wao wanakupa pesa, wewe unawapa roho. Ikifika ile miaka 45, ananiambia nimeshashuhudia rafiki yangu mmoja anapiga kelele, anasema niacheni, natamani endelee kuishi. Yani kafikisha miaka 45, mkataba umeisha. Sasa watu wanataka roho yao. Yeye alienda akajisacrifice pale moyo kwamba watachukua uhai, tena wao wakampa utajiri kwa miaka hiyo 45. Akaanza kupiga kelele. Ukishafikisha hiyo miaka 45, wakiwa wanakuja kuchukua haki yao ya nafsi ya mtu, wale watu wanapokuja kuchukua ile nafsi, basi unakuta watu wanapiga, kwa sababu maisha yamekuwa matamu sasa zile hela. Wanaanza kupiga kelele, wanasema jamani, tuongezeni hata dakika, tuongezeni hata sekunde, tuongezeni muda kidogo. Wale watu hawawezi kukubali, kwa sababu uliandikisha ya kwamba unatoa roho, wao wanachukua, wanakupa hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia wanaowatazama, ndio maana Biblia inasema na alaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu. Nataka nikuambie kuna shida kama usipoanza na Kristo. Mafanikio yoyote ambayo hayana Kristo usije ukayatamani. Hata uone mtu anatembea na V8.
Amen.
Rafiki, kuna watu hawalali ndani. Huyo rafiki yangu nikikupeleka unaweza ukasema Mungu amembariki kweli kweli, maana na magari kama manne amesimamisha pale, fensi yake sijui ya kioo pale na nini. Ukifika pale mpaka ugonge honi pale, anakuambia kaa kwenye, kuna kikamera kiko pale. Unakaa kwenye kamera anakuona yuko ndani chumbani kwake, anakuona wewe ni nani huko mlangoni. Kwa hiyo unapiga pale, afu anakuambia subiri nimekuona. Au anakuambia kama hujakuona, anakuambia sogea kwenye kioo hapo nikuone wewe ni nani. Unaongea pale na kimaiki amekiweka hapo hapo. Ana utajiri mkubwa, lakini ni utajiri wa 45 years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wa miaka 45, watu wanafuata roho yao. Kama hutokuwa bali Kristo, kama hutokubali kutembea kwenye neema hii, rafiki, mafanikio yako yatakuwa mafupi sana. Rafiki, mafanikio yako yatakuwa ya muda mchache na yenye uchungu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Isaya anasema wamtegemeao Bwana wanaweza wakazimia. Unanielewa? Wanaweza wakazimia. Maana yake ninamaanisha wanaweza wakapitia kwenye changamoto za kila namna. Yesu mwenyewe alisema duniani iko ziki, lakini jipeni moyo. Sema amen.
Amen.
Inasema mtegemea Bwana watazimia, vijana watadondoka, lakini kwa sababu, mwambie jirani yako, lakini kwa sababu tunamwamini Bwana hatutokufa kama tulivyo.
Lakini kwa sababu
Nilishamwambia Mungu, kuna miaka fulani nimemwambia Mungu ya kwamba nikifikisha hiyo miaka sitamani nitembelee miguu, natamani niwe angalau na gari la thamani kadhaa. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake milele na milele, maana anasema analitukuza ahadi yake kuliko jina yake. Lile ambalo Bwana analosema na ambalo analiweka kwenye maisha ya mtu anayemwamini ni hakika na kweli. Rafiki kijana ambaye uko mahali hapa, kama tumaini lako halikusetiwa ndani ya mpango wa Kristo, umefeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamhitaji Kristo kuliko maelezo. Biblia inasema wamtegemeao Bwana watapaa kama tai. Nimekuambia tafsiri ya tai ina mtafsiri wa viwango, ina mtafsiri wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unahitaji mafanikio ya kweli, ya kwanza mfuate Kristo.
Amen.
Paulo Makonda akasema, hapa mnakoniona rafiki zangu sio kwa sababu ya kabila. Nataka nikwambie kuna watu watakuona kwenye level fulani sio kwa sababu ya kabila, sio kwa sababu ya rangi. Kuna wengine wanaamini wangezaliwa Ulaya. Mimi sijawahi kuwatamani kuzaliwa Ulaya. Mwaka 2019, si ilikuwa 20, niliwahi kupata nani fulani, favor fulani ya kwenda Marekani. Kuna mtu fulani nilipata kama rafiki akatamani tuende naye Marekani, lakini nilikataa. Mwaka 2019 nafikiri ilikuwa hii, lakini nilikataa nikasema hapana, kuna namna ambavyo natamani nijijenge katika Bwana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie wewe ambaye utamwamini Bwana, wewe ambaye utamtegemea Bwana, kijana atakayemtegemea Bwana, mama ambaye atamtegemea Bwana, mapito yatakuwa ni kwa muda.
Amen.
Nataka nikwambie yoyote ambaye anamtegemea Bwana, aibu haitoendelea tena kusimama. Ninasema yoyote atakayemtegemea Bwana, mateso hataendelea kusimama. Nasema yoyote ambaye atamtegemea Bwana usiku wa leo, iko neema ya uwezesho inayoweza kumnyanyua tena. Yoyote atakayemtegemea Bwana ni lazima atakuja siku moja atacheka.
Amen.
Yoyote ambaye anamtegemea Bwana ni lazima familia yake itakuwa ina ulinzi. Yoyote ambaye atamtegemea Bwana, rapataya, watoto hawataishia kuwa katika kama wao walivyoanza.
Amen.
Yoyote ambaye anamtegemea Bwana wanapaa juu kama tai. Mwambie jirani yako, utapaa juu tu.
Utapaa juu.
Mwambie kwa ushindi utapaa juu tu.
Utapaa juu tu.
Biblia inasema wamtegemea Bwana wao hawatasimia, wao hawataishia. Nataka nikwambie definition yako, nimekwambia hapo, haitotafsiriwa kwenye kudondoka ulikodondoka, haitotafsiriwa kwenye kufeli baadhi ya sehemu fulani. Kama uko mali hapa umekamata hukumu za mwaka jana, za jana, za wiki iliyopita, na ukaona ya kwamba zinakufanya ushindwe kuwa na mahusiano ya Mungu, siku ya leo neno la Bwana linasema kuna namna Mungu anatamani akupe strength, anatamani kukupa nguvu. Sema amen. Kuna namna Mungu anatamani kuimarisha tena kitu chake ndani yako, na kama utaisikia sauti ya Bwana na kutii jioni ya leo, kuna namna Bwana atakunyanyua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inasema kama utakubali na kutii jioni ya leo, kuna namna watu wataenda kupaa kama tai.
Amen.
Rabataya. Nakwambia wanaopaa kama tai ni ishara ya mafanikio. Kupaa kama tai ni ishara ya heshima.
Amen. Amen.
Sijui nikuelezaje. Ninampenda huyu Yesu. Sehemu nyingine anasema ya kwamba wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni, Wenyewe wakaapo na hautotikisika milele.
Amen.
Nataka nikuambie baraka za kimungu zikikujilia kwenye maisha haziondoki hata mtu aje nguli wa namna gani wa kuloga. Nataka niseme baraka za kimungu zikiambatana na mtu fulani, hata waje wachawi kutoka Sumbawanga huwezi kuziondoa. Aro, unanielewa?
Amen.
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 Kuna namna Mungu anaenda kutengeneza nguvu.
Yeah.
Amen.
Kuna namna Mungu ataenda kutengeneza nguvu kwenye kizazi hiki cha vijana watumishi.
Amen.
Kuna namna Mungu ambavyo ataenda kubadilisha. Unajua wimbi ambalo linaendelea sasa hivi, Mungu anainua vijana kwenye utumishi. Jana nilipokea meseji moja kutoka kwa mzungu mmoja ambaye nilikuwa namheshimu sana, nafikiri nitaendelea kumheshimu. Akaona mkutano wa maombi wa siku ya leo nilikuwa nimeuposti, na nikasema Mungu ataenda kufanya mambo makubwa sana pale. Nikasema pale kwenye nani, nikatambulisha Apostle Ezra, tutakutana misugusugu. Yule mzungu akawa ni comment, akaniambia tena, ali comment ni leo nafikiri sio ni jana. Akaniambia, kijana, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, acha kujikweza kweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeye anaamini ya kwamba mtu kujiita apostle, kujiita nani, anaamini ya kwamba ni kujikweza. Nataka nikwambie sio kujikweza. Biblia inasema ndivyo tulivyo. Naam, ndivyo tulivyo. Sema amen.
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 Biblia inasema tamanini yaliyo juu, ikiwa karama, ikiwa jina, ikiwa sifa yoyote iliyo njema, tamanini muwe nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna siku moja niliwahi kumwambia mtumishi wa Mungu mmoja, unajua watumishi vijana kuaminika inakuwa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa sio rahisi kwa sababu ya misingi. Nimeona juzi kwenye mitandao Amerika, nilikuwa naangalia ile revive inaendelea Amerika. Vijana kama nani, Yeremia yuko hapa. Kijana kama huyu anatoa unabii baraa kwa watu Amerika. Nilikuwa naangalia hiyo. Kijana wa miaka 9 anaweza kumsikia Mungu na akatii. Kijana wa miaka 9 anaweza kutoa unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamaanisha nini? Ninamaanisha ya kwamba Mungu hana habari ya kuangalia ulivyovunjika. Mungu hana habari ya kuangalia kwamba vile ambavyo unapitia. Mungu anachoangalia ni kusudi lake kulitimiza kwa wakati wake kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wale ambao wamezimia watapewa nguvu mpya. Kuna namna Mungu ataenda kuachilia nguvu mpya. Nataka nikwambie hii sio kwa sababu wengine wanasemaga nini.
Yeah.
Nguvu mpya haiji. Biblia haituambii kwamba nguvu mpya inakuja kwa sababu watu wanasemaje, kwa sababu watu wanatuonaje. Nguvu mpya inakuja kwa yeyote aliyesimama kwenye kusudi la Mungu, yoyote ambaye amesikia sauti la kimungu, yoyote ambaye amemngojea Bwana. Sema amen. Na ninaamini ambaye uko mahali hapa umemngojea Bwana na Bwana lazima akunyanyue.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninapendaga kusema hivi na nitasema tena hapa, hakuna mtu ambaye amemwamini Bwana na akabaki kuwa useless. Nasema tena, hakuna mtu ambaye amemwamini Bwana na akabaki kama alivyo. Kuna namna Mungu anaenda kuwainua vijana. Sema amen. Kuna namna Mungu anaenda kuwainua watumishi vijana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna namna Mungu anaenda kuinua kizazi hiki.
Amen.
Sema amen. Kuna namna Mungu anaenda kuinua wamama.
Amen.
Sema amen. Kuna namna Mungu anaenda kuinua generation ambayo itapona uzao wa shetani.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Usiku wa leo kuna namna Bwana ataenda kutenda.
Amen.
Usiku wa leo kuna namna Bwana atatengeneza ndani yetu.
Amen.
Usiku wa leo kuna namna Bwana atatunyanyua. Ile mioyo iliyovunjika, ile nafsi iliyoharibika. Oh, usiku wa leo kuna namna nguvu ya Mungu itaenda kutengeneza. Kuna vijana naona wako hapa wamekata tamaa ya maisha. Kuna vijana wako hapa wamekata tamaa hata ya kumwamini Kristo. Kuna vijana wako hapa wamekata tamaa, wamekata tamaa na wamekata tamaa tena. Huenda kwa tabia fulani zimewakatisha tamaa. Wameona haziwezi kuondoka kwenye maisha yao. Wameona huenda kwa mazingira fulani, wameona hawezi kumove kutoka kwenye hiyo hali. Nataka niseme Isaya inasema ya kwamba wale wanaozimia watapata nguvu mpya.
Ndio.
Wale wanaozimia watapata nguvu mpya.
Na watapaa juu kama tai. Oh, kuna namna ambavyo Mungu atakutengeneza.
Amen.
Oh, kuna karama za watu ambavyo zilijaribu kudidimia, shetani akajaribu kuonyesha kwamba hawawezi. Kuna namna Mungu anaenda kuzitengeneza tena hizo na kuinuka jioni ya leo. Sema amen.
Amen.
Kuna namna ambavyo mioyo iliyovunjika inaenda kurekebishwa na kutengenezwa na kuimarishwa kupitia maombi haya ya jioni ya leo.
Amen.
Every soul, kila roho, kila nafsi, kila mtu ambaye amejaribu kupita kwenye pito. Yakobo anasema na kuna mapito yanatupitisha kama moto, yanapita kwenye maisha yetu, yanaunguza, yanachoma na yanatamani kutukalisha hapo chini. Ninasema neno la kinabii jioni ya leo, hakuna mtu atakayebaki kwenye kufeli. Sema amen. Hakuna mtu atakayetafsiriwa katika kufeli.
Amen. Amen.
Unajua kwenye kufeli hakunaga mtu anayepigiwa makofi. Toka nimeanza kushiriki na kuangalia washindani wa kimpira, washindani wa riadha, nimekuwa nikiona watu wanaopigiwa makofi ni wale tu wanaoshinda. Ndipo Efeso anasema nanyi mtashinda yote, na baada ya hapo kisha ni kusimama. Vita vinabudi kuja kwenye maisha ya mwamini, mateso yanabudi kuja kwenye maisha ya mwamini. Oh, nataka niseme maneno ya kukatisha tamaa yanabudi kuja kwenye maisha yako, lakini pekee ambalo litakufanya we uwe thabiti na watu wakupigia makofi ni wewe kuendelea kubaki kwenye kumtumaini Bwana.
Amen.
Sema amen. Kwa sababu ndani ya kumtumaini Bwana, kijana, usamani wako utarejeshwa.
Amen.
Kuna sehemu nyingine anasema nami nitarejesha ujana wenu kama tai. Ni kwa sababu gani? Tai anapokuwa mzee anakuwa kama nyoka, kwamba anaanza kung'oa meno, anaanza kung'oa kucha, anaanza kujipuputa mabawa yote manyoya. Baada ya hapo anaanza tena kuota upya. Ndio maana tai kumkuta amezeeka sio kazi rahisi, labda amue mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Kila ambako anapoelekea kuwa mzee anajivua yale magamba na anakuwa mtu mpya. Kuna watu wapya wataenda kufanyika hapa. Hata kama watu walikuona wa kizamani, kuna mambo mapya Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yako na yataenda kuonekana upya tena.
Amen. Amen.
Kuna watu walishajaribu kuanza kukufuta kwenye fikra zao, kuna namna mpya Mungu ataenda kufanya katika maombi ya leo. Kuna watu ambao walikuwa hawakukumbuki wataenda kukumbuka.
Amen.
Ninasema kuna watu waliokusahau lazima wataanza kukumbuka. Na hii sio kwa habari ya wao wanataka au hawataki. Hii inahusu ya kwamba ni wakati wa Bwana tu umefika. Sema amen. Usiku wa leo ni usiku ambao watu watainuliwa kiimani. Usiku wa leo ni watu ambao wataenda kutoka katika kuvunjwa moyo, wataenda kutoka katika aibu. Oh, ninaona watu wakiinuliwa. Rapa pasata. Le mabule na ne sama
Maana nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
lipo Bwana. Oh yes. Hey, maba.
Neema bure na neema, kama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Ndiyo Bwana. Ndipo Baba. Muda mwingi Baba, muda mwingi ni
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari.
mimi Baba, ndiyo ndiyo Bwana. Le mapule le
Neema bure na neema, kama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
ndiyo Bwana, ndipo Bwana. Kwa neno lake Bwana Mungu,
Kwa neno lake Bwana Mungu
Bwana, nilijiona
nilijiona mimi mwovu,
nikageuka
nikageuka na kutubu kwa Kalvari.
kwa Kalvari. Lema Baba, lema pule nane sama Baba,
Neema bure na neema, kama nalo nilipewa,
Aliponifu kwa Kalvari.
Kwa Kalvari.
Hey! Yote kwa Yesu namtolea.
Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee.
Ndiye mfalme, mfalme wa pekee.
Sasa kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari.
Kwa fulani nitamwimbia, fulani kwa Herema pule Baba, ema pule nane sama.
Neema bure na neema, kama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Yeah. Ndipo Yesu, ndipo kwaka. Jinsi gani pendo lilivyokuwa, siga lilivyo, neema ilishuka,
Jinsi pendo lilivyokuwa, neema ilishushwa toka juu,
oh, alitufanyia
alitufanyia wokovu kwa Kalvari.
hey. Neema bure, neema bure nane sama Baba,
Neema bure na neema, kama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
mimi ndipo. Oh yeah. Wote tusimame juu tuimbe hii nyimbo. Neema bure,
Neema bure na neema, kama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
bure nane zama Yesu. Hey, Yesu ndipo kwa Kalvari. Neema bure na neema msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Neema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Sema neema bure, neema bure na neema, sema Bwana. Oh, sikufaa mimi Baba, Mungu ndiyo Bwana. Yes Bwana. Unajua Zaburi inasema ya kwamba muda mwingi nilipoteza, sikufahamu msalaba. Ina maana hatukufahamu kwamba Mungu anaweza. Biblia inasema kwamba Yakobo hakuamini kwamba Bwana ataweza kumuinua, lakini Biblia inatuambia katika Isaya 40 inasema wale wazimiao watapewa nguvu mpya. Kuna msamaha unaenda kuachiliwa kwa mtu mmoja mahali hapa. Ni wewe tu kujiachilia mbele za Bwana. Ni wewe tu kujiachilia mbele za Bwana. Ni saa hii ya kugeuka katika msalaba. Oh, maandiko yanasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huko wokovu ulitoka pale msalabani, kwa Kalvari, kwa Kalvari. Haijalishi ni muda mgapi, haijalishi ni muda gani ulipotea, ukaacha neema, ukaacha kufuata kusudi. Nadhani nikwambia kuna namna Bwana anataka kuimarisha watu wake jioni leo. Ninaona mitume na manabii mahali hapa ambao Bwana anaenda kuwainua. Ninaona waimbaji wa kimataifa Bwana anaenda kuwainua. Ninaona watumishi wakubwa, ninaona wapiga vyombo. Hey, rapapapasataya. Kila moja, kila moja, kila moja. Hebu msifu Bwana mahali hapa. Tamani nguvu za kimungu zikapite kwenye maisha yako. Nikisingependa kumwona mtu amekaa, usijinyonte, usikae mnyonge.
Hii sio saa ya kujihisi tena uko kwenye hali ngumu. Hii sio saa tena ya kujihisi kushindwa. Hii sio saa tena ya kuhisi uko kwenye hali ya mapito. Hii ni saa ya kumsifu Bwana. Hii ni saa ya kuita jina la Kristo lionekane kwenye pito lako. Rapapashatapasaya. Biblia inasema vijana nao wataanguka, nao watadondoka, nao watafeli, lakini neema iliyoshushwa toka juu, lakini nguvu za Kristo, lakini neema itawabeba. Biblia inasema watapanda juu, watapanda juu, watapanda juu kama tai. Nataka nikwambie kuna viwango vya tai, kuna viwango vipya vitaachiwa kwenye maisha yako. Oh, rapapapapataya pasaya. Kibodi tuendelee kugonga, endelee kupiga. Inasema kuna namna Mungu anaenda kumtengeneza kijana mmoja mahali hapa. Kuna kiu ya kimungu iliyopotea ya ibada. Ile kiu ya ibada inaenda kurejeshwa. Hey, rapapapapaya. Kila moja, kila moja, hebu msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana. Kila moja ita jina la Kristo. Iko neema ambayo itashushwa, iko neema inayoshuka toka juu, iwawezeshao wazimiao moyo, iwawezeshao wajionao kuwa nguvu, iwawezeshao wale ambao wanajihisi hawawezi kuendelea, iwawezeshao wale ambao wanaona wanapitia magumu na hawaoni mpenyo. Rapapapapapapaya, rapapapapapaya, rapapapapapaya, rapapapapapaya. Kuna siku moja nikakutana na kijana moja kwenye shughuli zangu za kwenda kutoa msaada, ndipo nilimkuta yuko kanisani, lakini ana hali ngumu, ana hali ya mawazo. Nikamwambia ya kwamba wewe hautafsiriwi kwenye mawazo. Nataka nikwambie wewe hautafsiriwi kwenye shida. Wewe kiumbe kipya ndani ya Kristo hautafsiriwi kwenye shida unazopitia sasa. Wewe sio mtu wa kawaida. Viko viwango kaka vinakuja. Uko wakati unakuja. Kuna wakati wengine hakuna mtu anayetamani kukusogelea, huenda kwa ukata wa maisha. Hakuna mtu anayetamani kuwa na rafiki na wewe, huenda kwa mazingira ulio nayo. Lakini nakwambia iko time ya kimungu ambayo ikifika hiyo kwa mtu huwa haiangalii mazingira. Rapapataya, huwa haiangalii mazingira, haiangalii jinsia, huwa haiangalii afya, huwa haiangalii chochote. Chenyewe inachoangalia ni wakati wa wewe kupandishwa level za tai. Nataka nikwambie kuna wakati ndipo Daudi, ndipo Yusufu akakamatwa akawekwa gerezani miaka 10. Kumbuka ya kwamba huyu Yusufu alikuwa ameona ndoto kubwa. Kumbuka huyu Yusufu alikuwa tayari ameona hali yake njema siku za usoni. Biblia inasema ya kwamba akafungwa jela na kupitia kwa mke wa Potifa. Nataka nikwambie unaposoma Biblia yako huenda iongei muda aliyotumia Yusufu kukaa gerezani. Nataka nikwambie ulikuwa ni muda wa miaka 10 alikaa gerezani. Lakini kumbuka ya kwamba huyu Yusufu aliahidiwa kutawala, aliahidiwa uongozi, aliahidiwa kusujudiwa. Lakini ndiye huyo huyo tunamwona yuko gerezani. Oh, 10 years akakaa katika gereza, akakaa kwenye sehemu isiyokuwa na matumaini. Lakini Biblia inasema katika Isaya 40, oh, atazimia, oh, atazimia, oh, atadondoka, oh, atavunjika moyo. Lakini wakati unakuja, wakati unakuja, oh, wakati unakuja, wale maadui wataanza kutafuta urafiki na wewe. Rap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 aya. Una haja ya kusema na Bwana jioni ya leo, sio kwa sababu ya mazingira unayopitia. Una haja ya kumwita Bwana jioni ya leo, sio kwa sababu ya hali unazopitia. Una haja moja tu ya kumwita Bwana jioni ya leo, ni Kwa sababu wakati wa kutoka unatakiwa uje. Oh, kwenye maisha yako sasa. Ule wakati wa kupaa kama tai, ule wakati wa kupandishwa juu. Rapa papa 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 sata paya. Ropo poshe tapa sata paya. Ropo popo sata paya paya. Ropo popo sapa papa papa papa. Ropo popo sata paya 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 paya. Ropo popo sapa paya. Biblia inasema uko wakati wa kupanda juu kama tai, uko wakati wa kuketishwa na wakuu. Huo ndio wakati ambao unahitaji kumwambia Bwana jioni ya leo akuwezeshe. Nataka nikwambie kama familia tajiri haijawahi wewe kutokea kwenye familia tajiri, kama ulitokea kwenye familia kudharauliwa, kama umetokea kwenye familia isiyoeleweka, kama umetokea kwenye hali za mateso na ngumu. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile Mungu anachosema usiku wa leo. Sijui kama kuna mtu anaelewa rapataya. Sijui kama kuna mtu anaelewa jioni leo kile Mungu anachosema juu ya maisha yako. Hebu sikia sauti ya kimungu inavyosema. Inasema kama umetokea kwenye familia ya maskini, kama umetokea kwenye familia ya ufukara, kama umetokea kwenye familia ya kudharaulika, kama umetokea kwenye familia ya magonjwa, kama umetokea kwenye familia ya mateso, kama umetokea kwenye familia isiyokuwa na raha, kama umetokea kwenye familia yenye maina ya majanga na mabaraha, nataka niseme jioni leo kuna namna Bwana anataka kukuondoa. Nataka nikwambie kuna namna Bwana anataka kutenda kwa ajabu. Rapa pa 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 pa. Oh, sata pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Repo sata pa shata po sataya. Rapa pa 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 pa. Inasema kuna mtu mmoja mahali hapa ambaye moyo wake umeviria damu. Kuna mtu mmoja moyo wake umeviria uchungu. Kuna mtu mmoja moyo wake umefeli. Kuna mtu mmoja tumaini limekoma. Ninasema kuna tumaini jipya. Ninasema kuna tumaini jipya kwa vijana, kwa wamama. Oh, wamtegemeao Bwana haijalishi kiwango cha kudondoka. Wamtegemeao Bwana kina kiwango cha kufeli. Wamtegemeao Bwana ni neema inawabeba. Wamtegemeao Bwana hawatadondoka. Wamtegemeao Bwana hawatatafsiriwa na mateso. Wewe msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana. Oh, rapapapapa sataya. Isaya inasema vijana watadondoka, lakini wamtegemeao Bwana watasimama na nguvu mpya. Oh, rapapapapa shatapoya, rapapapapa saposataya. Kuna namna wanaomtegemea Bwana wanaenda kupandishwa viwango vipya. Kuna namna ambao wanamtegemea Bwana wanaenda kunyanyuliwa kimaisha. Kuna wanaoenda kumtegemea Bwana, wanaotegemea Bwana, kuna namna Mungu anaenda kubadilisha hatima zao. Oh, nataka nikwambie kama familia tajiri au kutokea familia tajiri, familia tajiri itatokea kupitia kwako kwa jina la Yesu. Kama ukutokea kwenye familia yenye furaha, familia yenye furaha inaenda kutokea kupitia kwako kwa jina la Yesu. Kama ukutokea kwenye familia ambao hauwezi kumiliki hata kijiko, wewe utakuwa wa kwanza kumiliki majengo makubwa. Rapa pa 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 pa. Biblia inasema tuwezi haya pasipo maombi. Ndio maana tuko mahali hapa tunamsihi Bwana. Unaweza ukatikisa tikisa misingi ile. Rapa pa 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 satapaya pa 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 sataya. Tikisa misingi ya mababu. Kuna wengine wamekamata roho za mababu, kuna wengine wamekamata roho za maukoo, kuna wengine wamekamata roho za makabila, kuna wengine wamekamatwa na roho za mizimu. Unaweza ukazitikisa usiku wa leo maombi. Kuna namna Bwana anatenda, kuna namna Bwana anatenda. Usikae kimya, mwana wa Mungu. Kuna namna Bwana anaharibu msingi mibaya. Oh, shatapa shatapoya.
Kuna namna nguvu zinaondolewa za kimapepo. Kuna namna nguvu za giza zinachomoka, zinachomoka. Ninatamka kuchomoka, kuchomoka, kuchomoka. Rapa pa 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 pa. Ninatamka nguvu zote za giza zikachomoke. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Satapoya. Ninatamka nguvu zote zilizokamata maisha ya wana wa Mungu. Maisha ya wana wa Mungu zimekamatwa na maroho. Kwa jina la Yesu ninatikisa hiyo misingi. Kwa jina la Yesu ninatikisa hiyo misingi. Rapa pa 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 sataya. Ninatikisa, ninatikisa, ninapiga, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu. Ninapiga kwa jina la Yesu. Misingi ya kila namna iliyokamata maisha ya watu, zile roho za kurithi, zile roho za kurithi, kwa jina la Yesu ninaamuru zikatie kwa jina la Yesu, zikatie kwa jina la Yesu, zikatie kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inapita na kuharibu misingi ya kila namna. Hiyo nguvu inapita na kuharibu misingi ya kila namna. Oh, rapa pa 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 pa. Zile tabia za kurithi, zile tabia za kurithi. Rapa pa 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 pa. Yale magonjwa ya kurithi ninaamuru yakaachie. Yale magonjwa ya kurithi ninaamuru yakaachie. Yale magonjwa ya kurithi ninaamuru yakaachie. Ninaona nguvu ya Mungu inapita, ninaona nguvu ya Mungu inapita kwenye maisha ya mtu mmoja. Kuna badiliko, kuna badiliko la kimungu. Kuna badiliko la kimungu linaenda kufanyika kwenye maisha ya mtu mmoja. Kuna namna Bwana anaenda kuondoa machungu. Kuna namna Bwana anatengeneza mioyo ya watu walioharibiwa. Oh, kuna namna Bwana anaganga mpya moyo wa mtu mmoja. Kuna namna Bwana anaenda kufly it others. Kuna namna Bwana anaenda kufly it somebody here. Anaenda kumpandisha juu, anaenda kumpandisha juu kwa jina la Yesu. Kuna namna Bwana Mungu anaenda kubadilisha vilio vya watu mahali hapa. Kuna namna Bwana anaenda kubadilisha tabia za watu. Rapa pa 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 sataya. Si Bwana, si Bwana, si Bwana. Yeah. Asante Yesu. Oh. Rapa pa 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 sataya. Niguse tena. Niguse tena. Nakuomba Bwana, uniguse tena. Uniguse. Kila mmoja imba, niguse Bwana. Niguse tena. Niguse tena. Nakuomba Bwana, uniguse tena. Uniguse. Sema niguse Bwana, gusa Bwana. Kila mmoja imba, Bwana kuguse usiku wa leo. Ndio, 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 Bwana kuguse. Ndio, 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 ndio. Yeah. Kila mmoja imba, niguse, niguse Bwana. Gusa Bwana, gusa mioyo yetu. Gusa Bwana tabia zetu. Gusa Bwana, gusa. Yeah, Bwana. Gusa, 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 gusa Bwana. Bwana niguse. Tabia yangu Bwana gusa. Mwenendo, mwenendo Bwana. Gusa Bwana. Gusa Yesu. Gusa Bwana. Gusa Yesu. Niguse, niguse. Ndiyo Bwana. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Bwana Niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse. Kila mmoja imba, Bwana kuguse, Bwana kuguse usiku leo.
Niguse tena,
Bwana gusa, gusa Bwana,
niguse tena, ninaomba Bwana
hata afya yangu Bwana. Bwana gusa, gusa,
uniguse tena, niguse,
Bwana gusa moyo wangu.
niguse tena, niguse tena,
Ndiyo Bwana gusa, ndiyo Bwana gusa,
ninaomba Bwana
Yesu gusa,
uniguse tena, niguse,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana gusa moyo wangu
niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana
Bwana, na familia yangu Bwana, na uchumi wangu. Hey Bwana, hey Bwana,
uniguse tena, niguse.
ndiyo ye. Kuna namna Bwana akigusa maisha ya mtu ni lazima badiliko likatokee. Kuna namna Bwana akigusa maisha yetu, kuna namna badiliko lazima likatokee. Rafiki, mguso wa kimungu huwa unabadilisha status ya mtu. Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa sio mtu nafaa kama sasa. Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa ni mtu mtenda dhambi. Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa mtu ambaye sifai kuitwa na mimi mtu wa Kristo. Lakini nilipokutana na mguso wa kimungu, Bwana alinibadilisha. Bwana alinibadilisha. Biblia inazungumza kwa mtumishi wa Mungu Musa. Biblia inasema alikuwa hana uwezo wa kuongea vizuri. Alikuwa anaongea kwa kigugumizi. Alikuwa hana uwezo wa kusema vizuri. Lakini Bwana alipokutana naye, mguso wa Bwana ulipotokea kwa Musa, oh, hakuna kilichomzuia Musa kuwaondoa wana wa Israeli katika utumwa. Nataka nikwambie, katika maeneo yale yale ambayo walimtishia kifo, katika maeneo yale yale ambayo walimwambia asirudi tena, katika watu wale wale ambao walimwambia huwezi kutuamua sisi, katika watu wale wale ambao walimkataa Musa, oh, baada ya mguso wa kimungu kuna namna mambo yanaenda kubadilika. Usiku wa leo wa maombi natamani ukawa ni usiku wa badiliko kwa mtu mmoja mahali hapa. Usiku wa leo wa maombi ukawa ni usiku wa mguso wa kimungu kwenye kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa. Na kila mmoja akashuhudia mwezi huu ambao tumeumaliza na ambao tunaoanza, tukaingia katika ushindi mkubwa. Maana yake huko mguso wa kimungu ambao umepita kwenye maisha yetu umebadilisha misingi yetu ya kwanza, imebadilisha tabia zetu za kwanza, imebadilisha afya zetu za kwanza. Maana mguso wa kimungu unapopita kwenye afya, inapopita kwenye uchumi, lazima ubadilike. Oh, ninatamka, ninatamka, ninatamka. Kuna namna Bwana ataenda kugusa maisha yako kwa ajabu. Kuna namna Bwana ataenda kubadilisha zile status, zile status. Ninasema kuna namna Bwana anaenda kubadilisha, anaenda kubadilisha. Ni mguso wa kimungu pekee yake ambao unaweza kubadilisha hatima ya mtu. Ukisoma katika Luka utamkuta mama mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu zaidi ya miaka 12. Biblia inasema alishapoteza hela zake kwa waganga, alishapoteza hela kwa watu wengi, alikosa msaada. Ndipo aliposikia Yesu anapita, akasema hapana, lazima nikapate mguso wa kimungu. Hey, nataka nikwambie yule mama alienda akagusa pindo la Yesu. Oh, kuna mguso wa ajabu ukampitia, nayo shida yake kilio na mateso kikakoma. Kuna namna ambavyo Mungu ataenda kugusa maisha ya mtu mmoja mahali hapa.
Amen.
Ninasema kuna tabia ambayo umeshindwa kuiacha, kuna namna ambavyo Mungu ataenda kugusa na kushughulikia. Hii haihusiani na jitihada zako, hii haihusiani na bidii yako, hii haihusiani na uwezoefu wako. Hii inahusiana about the grace. Hii inahusiana na habari ya mguso wa kimungu. Sema amen.
Amen.
Mguso wa kimungu huu utaenda kubadilisha status ya watu. Walioitwa Sauli lazima wakaitwe Paulo. Walioitwa wakina Sauli lazima waitwe wakina Paulo. Walioitwa wakushindwa lazima wakaitwe washindi.
Amen.
Walioitwa kusalaulika lazima waitwe waheshima. Ni kwa sababu mguso wa kimungu unapopita mahali unabadilisha.
Amen.
Oh, sehemu penye kilio unaleta kicheko. Oh, nataka nikwambie mpendwa, siku moja Lazaro amekufa na siku tatu, ndipo amekaza kaburini, amekaribia na kuoza. Oh, dada zake walimuacha huko, ndugu zake waliacha huko, wakasema hii sasa ni maiti, haitufai, huyu sasa ananuka. Yesu anafika pale anamwambia muondoeni huyo jiwe tuweze kumfufua. Dada yake anamwambia ya kwamba Martha anasema huyu mtu amezidi sasa siku ya tatu na sasa anakaribia kuoza. Nataka nikuambie kijana uliokuwa mahali hapa, marafiki ambao umekuwa nao wakati wengine, nataka nikuambie umewaona wa maana sana. Pale ambako unakopitia kwenye hali ya uchungu na majaribu, hautaona mtu. Nataka nikuambie huyu Lazaro wakati ambako alipokuwa hai, ndugu zake walionyesha upendo wa hali ya juu kiasi cha kwamba huenda walikuwa wanaitana, huenda my brother, huenda walikuwa wanaitana my friend, huenda walikuwa wanaitana majina mengi ya sifa, majina mengi ya heshima. Lakini wakati ambako walikuwa tu wamepitia kifo, nataka nikwambie walimtenga wakamweka kwenye shimo. Kuna namna watu wanavyobagua, kuna namna watu wanavyofanya pale ambako unapokuwa umepitia katika hali ngumu. Lakini nataka nikwambie kama utaweza kumwamini Kristo, kama utaweza kuweka tumaini yako ndani ya Mungu, kuna namna ya mguso wa kimungu utaachiliwa kwenye maisha yako, na kuna namna neema itakubeba. Sema amen.
Amen.
Ndipo Yesu anafika pale anamwambia, sikukuambia wewe Martha, ukiamini tu itakuwa. Ndio maana mwezi huu wa 10 pia tumeita ni mwezi wa mtembeo wa kiimani. Ni kwa sababu ni mwezi ambao wanaoamini tu ndio wanaoona matunda. Sema amen.
Amen.
Wale wanaoamini tu ndio wanaoweza kuona ishara na maajabu. Sema amen.
Amen.
Wale wanaoamini tu wanaoweza kumwona Mungu katika mambo makubwa. Sema amen.
Amen.
Ndipo Yesu amefika pale akawaambia ya kwamba sikuambia kwamba mkiamini tu itawezekana. Basi akasema hapana, huyu kakaangu kasaoza, achana naye, tuendelee na ukurasa mpya. Nataka nikwambie wengi wanaonyesha urafiki na furaha ukiwa uko fresh. Ukiwa uko fresh watu wanajifanya wako na wao fresh na wewe, lakini unapoonyesha hali ya ubadiliko, hali ya tofauti, unapoonyesha hali ya kuwa na usamani, watu wana mtindo wa kukukimbia, watu wana mtindo wa kukusahau. Lakini nataka nikuambie yuko mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu, ambaye anaweza kukumbuka katika mazingira ya kila namna.
Amen.
Biblia inasema Martha akasema, huyu mtu ameoza, huyu mtu hafai kufunguliwa, huyu mtu hafai kutoka huko, akae katika kaburi miaka yake yote. Biblia inaniambia Yesu akasema hapana, toa jiwe hilo, na kisha akamwambia Lazaro toka nje. Ndipo Lazaro akaweza kutoka nje. Huko mguso wa kimungu ambao utaenda kutendeka, huo ambao unaenda kubadilisha hali ya umauti na ukawa uhai. Nataka nikwambie ndani ya mguso wa Kristo Yesu, ndani ya mguso wa kimungu, huo una mtindo kubadilisha status. Wakati wengine wameshasema huyu ni marehemu mtarajiwa, kama utaruhusu huo mguso wa kimungu upite kwenye nyumba yako, hakuna mauti ambayo itapita hapo.
Amen.
Ndipo Lazaro akaambiwa ya kwamba sasa toka nje, ondoa mavazi hayo ya aibu, ondoa haya mavazi ya maiti, na sasa wewe hu hai. Kuna namna mguso wa kimungu ukipita kwenye maisha yako, lazima uwe hai tena. Sema kuwa hai.
Kuwa hai.
Usiku wa leo ni lazima watu wakanyanyuliwe.
Amen.
Usiku wa leo ni lazima watu wakabarikiwe.
Amen.
Usiku wa leo ni lazima watu wakaondolewe machungu.
Amen.
Usiku wa leo ni lazima watu wabadilishwe. Usiku wa leo kuna namna ya favor ya kimungu itaachiliwa kwenye maisha ya mtu mmoja.
Amen.
Nataka nikwambie kuna namna ya baraka ya kimungu itafunguka katika usiku wa leo. Maombi ya mwisho wa mwezi huu tutaomba pia kwa habari ya